Mtazamaji wa Global TV, sio vita, sio mapigano, sio maandamano, ni furaha iliyochanganyika na mori ya wakazi wa kata ya Karance wanaotokana na vijiji viwili. Kijiji cha kwanza kikiwa ni kijiji cha Ndinyika na kijiji cha pili kikiwa ni Lekirumuni, ambao kwa pamoja wana furaha ya kuwapokea viongozi wawili walioenda kuzisikiliza kero na changamoto zinazowakabili. Kiongozi wa kwanza akiwa ni mkuu wa wilaya ya Siha ndugu Onesmo Buswelu pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel,
Karibu huku mbele na mshule na pensioni, karibu huku mbele muweze kukaa na DC. Huo ndio utaratibu wa kikwetu wa kimila na heshima. Vijana wamemnyanyua mbunge wao, vijana wamenyanyua mbunge wa jimbo la Siha, wamemnyanyua mpaka kwenye kiti chake. Asante.
ambao kwa pamoja wanasikiliza risala inayoeleza changamoto za wakazi wa vijiji hivi.
Changamoto, swala la maji. Katika kijiji chetu cha Lekirumuni tunakabiliwa na uhaba wa maji katika kijiji chetu. Maji yanayotumika katika kijiji chetu hiki kinachotwa usiku, pia maji yanatumika na pia maji yanayotumika kwenye sherehe hii tumetumia usafiri kwenda kuteka maji mbali na kusafirisha ili tuweze kufanikisha sherehe yetu. Hivyo mgeni rasmi na viongozi wa serikali mliopo hapa, tunaomba msaada wenu ili jamii eneo hili liweze kupata huduma ya maji kwa karibu. Nne, migogoro baina ya wilaya Siha na Arumeru. Ndugu mgeni rasmi, migogoro hii ya wilaya na wilaya imekuwa kero kubwa katika wilaya ya Siha ndani ya kata ya Karance kijiji cha Lekirumuni, na hii huleta uvunjifu wa amani. Tunaomba kitongoji cha Orkumu kiwe kijiji pia, tunaomba kijiji chetu cha Lekirumuni na Ndinyika kuwa kata ili kusogeza huduma za jamii, kwa sababu tunapungukiwa na watoto wa kike na wa kiume kushindwa kuhitimu mafunzo ya elimu ya kidato cha nne kutokana na umbali wa shule. Mtoto kutoka Lekirumuni mpaka Karance kutembea ni kilomita 10. Naomba kata na kichama na serikali ili watoe waweze kuhitimu, watupe msaada ili watoto waweze kuhitimu mafunzo vizuri.
Anayesimama sasa ni mwakilishi wa rais katika wilaya ya Siha ndugu Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya huyu. Ana lipi la kuambia wananchi, akianza na sekta ya elimu ambayo imeonekana ni changamoto kwenye jamii hii?
Katika shule zetu uandikishaji wetu unakwenda vizuri, tunaandikisha hadi zaidi ya 100% katika maoteo na makadirio. Kwa maana hiyo inadhihirisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mfumo wa elimu bora ambao ameutoa, kuandikishwa bila vizuizi na bila vikwazo. Magufuli oye! Elimu oye! Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii yote iliyoko hapa na kwa wanasiha wote na kwa kila kijana aliye na umri wa kwenda shule ahakikishe anautumia muda ule vizuri kwa kusoma kwa bidii. Huo ndio wito wa Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote, na sisi tunaomwakilisha lazima tuuseme kwa nguvu zote. Wangapi wanamuunga mkono Magufuli katika elimu? Mikono juu. Ndugu zangu, mpaka huu hapa, mpaka huu wa Lekirumuni wa Siha na Arumeru, mwenyekiti huyu hapa amenipigia sana simu, dokta ameshughulika nao sana. Wiki iliyopita ilikuwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Elisha Mghwira atembelee maeneo haya kama hatua ya mwisho ya kumaliza. Ratiba zikaingiliana, na kama atafanikiwa kwenye wiki juma hili kabla hajafika atafika. Anataka atembelee na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro. Tulienda tukazunguka maeneo yale yote, tukakaa tukakubaliana, tukasema watu wetu wa Siha na wa Arumeru ni Watanzania wanayetoka kwa baba huyo mmoja, kwa Mungu mmoja, rais wao mmoja, hawawezi kuendelea kugombana. Tukasema mapigano hapana, ugomvi hapana, tunasubiri kufanya hatua za mwisho za wakuu wetu wa mikoa. Na wiki hii au wiki inayokuja mheshimiwa ameshapanga ziara ya kuja kwenye maeneo hayo, ni hatua ya mwisho ya wakuu wa mikoa kumaliza. Niwaombe tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na mshikamano. Nataka maji yasambae kwenye kila kijiji. Mwendo mrefu wa kuchota maji kwenye awamu ya Magufuli Unakwenda kuishi na baki historia, mtabai kusimulia. Tulikuwa tunafuata maji kule, lakini sasa tunachukua maji hapa, na ukiamua unaweka ndani. Nafungua bomba, maana yake mama habebi ndoo, punda nao habebi ndoo za maji wala madumu ya maji. Kinachobaki ni kwenda tu sokoni kwa raha mstarehe. Maji yako wapi? Serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na yote mazuri mnayoyaona yakifanyika ya kimaendeleo, ukizungumza ndege, ukazungumza umeme, ukazungumza maji, ukazungumza elimu, ukazungumza barabara, ukazungumza kila kitu, na utulivu wenu wote wa kutokuwepo na magombano ya wakulima na wafugaji ni kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli, serikali ya CCM. Chama kile kina sera nzuri ambazo Rais Magufuli anasimamia. Magufuli oye! Na chama chake oye!
Baada ya kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Siha ndugu Onesmo Buswelo, sasa ni zamu ya Dr. Mollel. Ana kipi cha kuambia wananchi hawa ambao wao wanamtazama kwa nafasi mbili, ya kwanza ikiwa ni mbunge wa jimbo la Siha, lakini ya pili akiwa ni kiongozi wa kimila wa jamii hii ya kata ya Karance ambao ni jamii ya wafugaji wengi wakiwa ni wa kabila la Wamasai.
Wakati huo tunaingia hapa ilikuwa hakuna lami. Sasa hivi utaona lami imekuja. Rais John Pombe Magufuli ameipa wilaya ya Siha bilioni 52.3. Yaani ni milioni moja, milioni moja mara 1,000. Unachukua milioni moja unahesabu rumongi, irmongi, orkiteng, kama orkiteng me milioni. Dume moja ni milioni, unachukua dume moja mara 1,000 ndio unapata bilioni. Kwa hiyo wao bilioni moja nalo ing'oksidan le milioni 1,000. Sawa, yani milioni moja ni madume makubwa 1,000. Alafu unachukua hiyo mara 50, nitumu 1,000 mara 52, teja 52. CEO na DC wetu amesimamia, utaona sasa hivi wananchi wa Ngare Nairobi wanatambaa kwa lami mpaka mpakani mwa Longido na Siha. Mpigeni Rais John Pombe Magufuli. Kaitaro Yoba, karibuni hospitali ya wilaya. Mmehomoita, simeenda hospitali ya wilaya. Mmeona majengo 8 yanajengwa, majengo, lakini hospitali ya wilaya ikaje milioni 1,500. Sema milioni 1,500. Maana yake ni dume ngapi? Dume 1,000, irmongi 1,000, yani madume wakubwa 1,000 na wako kule hospitali ya wilaya. Ukiona sasa hivi ni kijiji, utaona mnaigwa nani jana nimekuonyesha kwenye mtandao. Haya, lakini pale Kibongoto inajengwa ghorofa 3. Mkuu wa wilaya alishasema milioni 9,000, ghorofa 3 inajengwa maabara ya kisasa sana. Lakini nimalizie kwa ambayo yanawagusa nyie sasa. Tukiangalia, najua hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ulikuwa unaniambia baadhi ya kata ambazo zinahitaji shule. Kwenye bajeti ili ijengewe madarasa mawili kama ilivyojengwa pale Ashenga inazikaisha. Tuko pamoja jamani? Tulichokifanya cha kwanza, tukashirikiana na mkuu wa wilaya na serikali ya wilaya, tukasema kwa sababu watoto wanatembea mbali, wakati tunafikiria kujenga shule ya sekondari ya huku kwenu Ndinyika na Lekirumuni, tuhakikishe kwa huku kwenu Ndinyika na Lekirumuni tuhakikishe kwanza tumepata bweni kwa ajili ya watoto wa kike wanaotokea huku mbali. Na bweni linaendelea, na hilo bweni likiisha halitafika mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, bweni hilo litaisha na watoto wa kwanza kukaa kwenye hilo bweni pale Karance Sekondari ni watoto kutoka Ndinyika. Kwenye maji leo kuna milioni 1,750 inaongezea maji kutoka mto Gararagua kuongeza wingi wa maji ili maji yasianze kukatika katika kama mnavyosema. Milioni 1,750, milioni 1,000. Yani tata ndo hapa na pesa hii. Ke kaloito njora huma loito. Oye dana midolo dolo dialo ba. Kwa hiyo bilioni moja nukta milioni 1,700. Alafu kule Munge kuna milioni 752. Tejo milioni 752. Itwaba yalo ilmongi 75. Tejo ilmongi 75 na sita. Ilmongi 70 Imong'i 752, imong'i 700 idadi wa loing'oni obo mpaka ontabai 700. Inye Magufuli hana ubaguzi, alinipa lami nikiwa Chadema, alinipa maji haya bilioni 1.8 nikiwa Chadema. Mpigeni Rais John Pombe Magufuli kwa wanapata fomu bure, sehemu nyingine wanapata kwa shilingi 20,000. Si tunapata kwa shilingi 95,000 mita, sehemu zingine wanapata bure. Tukasema lakini wakati Moshi mjini ni shilingi 800 maji cubic unit moja, sisi huku ni shilingi 950. Serikali inaleta utaratibu ambayo maji yatafanana sehemu zote na itakuwa bei rahisi kwa sehemu zote bila kuathiri bodi zetu. Wafanyakazi wetu watabakia ni wale wale, utaratibu wetu utakuwa ni wale wale, ila jicho la serikali litaongozwa kwa nguvu zaidi. Kuna ubaya hapo? Tuko pamoja? Magufuli si ameleta hela nyingi sana? Tuko pamoja? Tunataka vile vile serikali hiyo inajua hizi mnazolipia huwa zinaenda wa na zinatumika. Sasa hatujasema wanaosimamia sasa hivi wanatumia vibaya, sijasema hivyo, maanake nafikiri na itanukuliwa, kuna watu watanukuu vibaya, si ndio jamani? Ila tunataka iwe ikilipwa hela hapa inaonekana mpaka Benki Kuu. Magufuli anaona kuna mtu asili anaitwa Mollel amelipa pesa na imeingia kwenye akaunti ya serikali na tunaiona, lakini miradi yetu ikiendelea vizuri. Tuko pamoja jamani? John Pombe Magufuli ametuletea hela zote hizo, ametufanyia miradi yote hiyo, hawezi kuja kuharibu kwenye mradi wetu wa maji. Yote atakayoletwa na serikali, mimi mbunge na kila mtu tutasikiliza serikali mwisho wa siku inasema nini. Tuko pamoja jamani? CCM oye! Unajua sisi wote Mheshimiwa DC wakati fulani tulienda kwenye ile chama, hata wengine ambao hawajahama lakini kimoyomoyo walikuwa huko. Lakini mimi nataka kuhakikishia kijiji hiki CCM itakapopitisha mgombea wake ikasema ni huyu, hamna Chadema atakayenyanyua mdomo kwenye eneo hili. Uongo kweli?
Mtazamaji wa Global TV, tutaendelea kuangazia kama tulivyokuahidi yote yanayofanyika katika wilaya ya Siha, kuanzia maendeleo, kuanzia namna ambavyo viongozi wanajitoa kwenda kusikiliza kero na kuzitatua za wananchi kupitia hapa hapo Global TV, na wewe utaweza kutazama yote. Wananiita Kurumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.